Ruto ni mtoto wa ODM. Ruto ni mtoto wa ODM. Kwa hivyo Ruto kama ako nyumbani, ako kwa baba yake, shida iko wapi? Sasa tunavyoongea Ruto ako kwa baba yake na dunia imetulia, inji imetulia. Achana na hii maneno madogo.
Hii ndio demokrasia waungwana walipigania, kutoa mawazo yaliyokwisha, kutoa mawazo yanayokuja. Kenya hii tushapata uhuru. Sasa uhuru uliobakia kimbele cha huyu mzee aliyetoka hapa ni wakula, ulale, ushibe, usomeshe mtoto wako. Sisi hatutaki mengi. Hii majumba ni ulimwengu, tunataka amani katika nchi. ODM huu msaada alioleta kwanza, mkimwangalia ni mtu aina gani? Mwangalie yule mtu alitoa msaada. Huyo mtu ambaye alitoa msaada mwangalie ni nani? Mwangalie yuko futi ngapi? Yuko rangi gani? Atoka sehemu gani ya Kenya? Mabwana, mabwana, for unity. Mtu akija kwako, Domba, bibi yangu ananisumbua sana, njoo nipe mawazo. Anakuja kusikiliza, anamwona mama, anamuuliza mama, kuna shida gani? Ah, huyu bana chakula ananipa, anakupa, ananipa, lakini mambo mengine anifanyii. Oh, jomba, sasa yeye bana nini bwana? Mfurahishe mama mara moja moja. Umesikia? Sasa hii mafumbo napiga. Sasa ni hivi, Ruto kwenda kwa Raila alikwenda kama mzee wake, mwana mkombozi wa Kenya na Afrika. Bwana, hawa jamaa wamenivamia, nisaidie mzee. Mama akasikia pia, akaenda kwa mamake Recho, mama tusaidie bwanangu. Ah, jamaa lo, si Gen Z, ni Gen Z sasa hiyo. Ndio wakakubali kuwasaidia. Sasa Ruto kule ukicha haendi Kikuyuni, aenda Kisumu. Akikaa siku mbili aenda Kakamega. Siku ya tatu anakuja Coast. Ukambani anaangalia bado kuna moto. Kisumu, Kakamega, Coast. Siku zaenda ziendi. Leo ukaenda Kisumu town hataki fujo bwana. Kule hakuna Gen Z, kuna Gen Z. Kazi Mumias, kazi Webuye, kazi Mumias, kazi Webuye na Kisumu Cotton Mill. Tunataka maendeleo, tunataka. Sasa sisi siasa tunachia watu hili. Mkamba na Mkikuyu ndio tunachia siasa. Mungu abarikie. Sasa kwa danganya. Hii ni Pentagon.
Yes.
Mabwana, mpira si mchezo. Kuingia pale uwanjani kuangalia mpira na kupiga mpira ni kazi mbili. Mwenye kuangalia na macho na mwenye kupanga mpira, na kuna firimbi. Huu muungano ni mbaya sana. Ni ile Pentagon ya zamani. Lake Basin inazunguka Kericho, Londiani, Kitale, inazunguka Western, inakwenda Nyanza, Homa Bay, Migori, Kisumu. Huu mpira mtaweza? Tungoje tujue wangapi wajua, si nyinyi mko wengi, tujue wangapi wajua kuzaa na ni wangapi. Hizi kura zinapigwa au ni kura binadamu? Safari tutajua.
Fika kwa nafasi hii katika huo muda wangu ambao umenipa, naomba dakika moja niongee mambo nje ya mada kidogo. Na hii nitaongelea kuhusu mambo ambayo inaendelea kwa sasa, ambapo ningependa wazazi ambao wako hapa, isikuwe mtoto wako anatumia internet vibaya alafu baadaye apotee, uende kwa media useme mtoto wangu amechukuliwa na sijui ni nani. Saa hii ninaomba uende ukamwambie kama ako Nairobi, kama ako wapi, uko naye, unaishi na yeye, ile internet wanapoitumia waitumie kwa uzuri. Saa hii nafasi za kazi ziko kwa eCitizen. Na kama pia kuna mzazi hapa ako na mtoto wake ambaye ni mwalimu na hajaajiriwa, ujaribu kumtafutia passport. Kuna kazi ambazo zimepatikana 254,000, hizo zinaenda, walimu wanaenda kuajiriwa kule apate kazi, na hiyo yote ni kazi ya serikali. Tafadhali, mimi nimesema Nimeomba
Ngoja, ngoja. Kabla hajaanza kuchangia aliongea akasema kuna jambo ataongea ambayo iko nje ya mada. Order. Kwa mwingine, kama huna mtoto hujasoma, kitu huyu anajaribu kuleta ni kutupatia pia information ambayo si mbaya.
Kama huna mtoto tulia.
Mr. Speaker, mimi nauliza hivi, ni nini chenye Wakenya wanataka? Kama Wakenya wanataka kazi, vijana ndio wanashika mtandao, wanashika zile simu. Nimesema watumie zile simu waende kwa mtandao, wa apply ile kazi, waende kwa eCitizen, wa apply zile kazi. Zile kazi ziko pale. Kwani sio ndio kazi wananchi wanataka vijana? What else do you want? Kama hii sio siasa ambayo mnaleta katika hii dunia. This is what I'm saying and I want to make it very clear. Tafadhali. Nyinyi wananchi ambao tuko hapa, nikiwemo mimi, tunataka kupigana vita ambavyo si vyetu. Sisi tunataka kupigana vita ambavyo si vyetu. Vita ambavyo viko ni vya wachache, na wale wachache ndio wanatutumia sisi. Sisi tunataka kuona kwamba serikali ukweli haifanyi kazi, lakini kuna mambo ambayo inafanyika. Sasa tukiongelea kazi, wewe unaruhusu mtoto wako aongelee mambo ya kuweka rais kwa kaburi, aende na procession, lakini kuapply kazi online hutaki. Is that what we want as Kenyans? No, we can't go that way. And me as a Gen Z, I want to say that we cannot go that way. Now, mi nataka niongelee, niende kwa mada kidogo, kwamba ODM imemeza UDA. Mimi nataka niseme hivi, Ruto ni mtoto wa ODM. Ruto ni mtoto wa ODM. Kwa hivyo Ruto kama ako nyumbani, ako kwa baba yake, shida iko wapi? Sasa hivi tunavyoongea Ruto ako kwa baba yake na dunia imetulia, inji imetulia. Achana na hii maneno madogo. Kuna rais alikuwa hapa, watu walipelekwa kule Yala. Watu wanarusha Yala kule. Wengine walikuwa umejiletea kwa nyumba, wanakuja wanavunja mlango, unapigwa risasi. Mbona hiyo wakati wananchi hawakuongea? Saa hii ndio sasa vijana wamejua kwamba mambo kama hayo ilikuwa inafanyika kwa wakati wa Ruto. Let me say this. Citizens of this country, let's be patriotic. Na tukue watu ambao tunaleta solution kila wakati. Kama kuna shida, tafuta suluhisho. Na suluhisho siku zote sio violence. Hatuwezi sema kwamba rais amefanya kazi, amefanya ndio hajafanya vile tulitarajia, lakini is that the way to go? When we want to burn our country, where shall we go? Tutaenda wapi? So mimi nasema hivi, chama cha UDA kiko sawa na kuna alliance ambayo inakuja ambayo mzee Aduoria amesema ile ya Pentagon na hiyo yote, kama Mount Kenya hawatampigia Ruto kura, hawa wananchi wengine mimi niko na uhakika watampigia Ruto kura. That one I'm very much confident. Number 2, kuhusu Mount Kenya, mimi ninachojua mimi kivyangu, na mimi nikiongea hapa, I'm not the monopoly of knowledge. Mimi sijui kila kitu. Kuna watu hapa wako wanajua zaidi na wamekaa hapa. So mimi nikitoa hii ni maoni yangu. Mimi ninachojua Mount Kenya, ikiwa wanaona maslahi yao hakuna pale, hutawaona pale. Wakati tulikuwa shuleni ilikuwa tunaambiwa ukiona unaenda kwa kosi yoyote ambayo unafanya na hakuna Mkikuyu hapo, ujue hiyo kosi haina pesa. Kosi yoyote ambayo unaenda pale kufanya na upati wa Kikuyu watatu wanne, ujue pale hakuna pesa. What does that mean? Hiyo inamaanisha kwamba hawa watu wa Mlima Kenya wanaangalia maslahi yao kwanza. Ikiwa maslahi yao haijaangaliwa, believe me not, they will fight hata mchana na usiku, wahakikishe ya kwamba kama saa hii Riggy G tamani, tuangalie Riggy G. Riggy G amekuwa kwa serikali. Yeye amekuwa kwa serikali. Kulikuwa na maandamano, tuliweka sufuria kwa kichwa.
Yeye alisema nini Riggy G? Tulipoweka sufuria kwa kichwa, Riggy G alisema nini?
Ataua Raila.
Sio maneno ilionekana jamani. Sasa saa hii huyo huyo Riggy G ndio anasema nitawaambia yule ambaye ana abduct nyumba yake. Is that being fair? Is that being patriotic to this country? So me, this is what I'm saying. Wananchi wapendwa, nikimalizia, watu wa Mount Kenya hawananga this is what I'm saying. The people of the mountain wako na maoni yako na wako na kadi ambayo wameficha. Hiyo kadi ndio wanataka kuja kuionyesha na tushawaonea mbali. Asante sana Bwana Spika, na Mungu akubariki sana.